Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili.
Hii ndiyo faida ya kujua Kiswahili.
Kiswahili chenu kina vionjo vingi, kuna vionjo vyake ambavyo peke yake ni burudani tosha kusikiliza.
Kuna kitendo ambacho kinaitwa kuzungumza, na yule ambaye anakubali wenzake kuzungumza anaitwa mzungumzishi kwa Kiswahili. Kwa hivyo inaweza kusema Bwana Spika, na katika hali ya kuunda lugha ya Kiswahili unaiendelezea zaidi na kusema bwana mzungumzishi.
Mzungumzishi.
Wahenga Waswahili walisema usiache mpachao kwa msala, si msalani upitao.
Mimi siwezi ongea zaidi ya dakika 2, sitaki kudanganya wewe. Kiswahili yangu haiwezi pita hiyo dakika 2. Siwezi kuambia wewe ati nitaongea hapa dakika 5 ama dakika hiyo, mimi nadanganya wewe.
Na enjoy kile Kiswahili kile.
Taarifa nambari 2000 ya tarehe Mei 3 mwaka 2000, mwaka 2021.
Nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Spika anavyoshindwa kutaja namba za miaka kwa Kiswahili. Nitumie lugha ya Mheshimiwa Rais, tutaweka kidole hivi karibuni.
Tunakupa ahadi kwamba tutatii maagizo haya straight to the letter.
Hii inatia moyo kwamba tuko pamoja na kweli mnataka kutumia Kiswahili, lakini hatua kwa hatua.
Ni kupungukiwa.
Ni maabunwasi tu.
Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi.
Kipende
mama vijana, kitukuzwe